Guys, familia ya Betty Bayo imeweza kugeuka Kanyari.
Ngiuma kwao rĩ, mamu wao nĩ ahũrire thimũ rĩrĩa ndamwĩrire rĩu uma na ndikanakuone gwakwa rĩngĩ. Mamu wao nĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Betty, reke ngwĩre, ithuĩ tũgũgũcambia media, ũrĩonekaga media, ũrĩcambaga now and then." Na niĩ career itũ ona ndĩbataraga atĩ publicity.
Aca.
Ithuĩ andũ arĩa maratwenda nĩ gũtwetha matwethaga, ithuĩ hana thibitarĩ twethagwo nĩ arĩa arwaru. No we tũgũ make sure tũgũgũcambia nginya kĩhĩĩ gĩtigathikĩrĩria nyĩmbo ciaku.
Tena nakwambia huku ni pesa zinaongea. Wakati walisemanga ati oh, Kanyari hata ni yeye alitoanga bride price, Tash Gitau hakuwahi toa. Sasa wamegeuka tena na in fact wametoa video ya Betty Bayo, Betty Bayo akisema venye walirudishanga mali kwa Kanyari. Hebu sikiza hapa, ukorofi ni nyingi.
Ndakĩmwĩtire mũcemanio gwitũ gĩcagi like 2 weeks ago, by the way. Na tũragĩa gĩikaro na aciari na aragĩcokerio kĩrĩa arutĩte. Tondũ Ĩĩ.
Nĩahandĩte ithĩgĩ.
Ũhoro ũcio tũrakĩrĩkania ndĩramuohora. We ndarendaga tuohorane, no araugaga no aheo chance. In fact ndĩramakire.
Before hata tuongerelee hiyo, unakumbukanga Betty Bayo akisema oh, Kanyari chenye alikuwa amefanya ni kuhadaa tu Ithege. It is one of the process ya kulipa dowry. And the reason Kanyari aliwezanga kulipa kuhadaa Ithege is because Betty Bayo alikuwanga pregnant. Na Wakikuyu venye wana believe, wanga wana believe that bibi akiwa mjamzito, bibi akiwa mjamzito huanga hapatiwi ruracio. You cannot rashiria bibi ambaye ni mjamzito. Watu Kikuyu wanasemanga hiyo ni thahu, yani it is like a taboo because hiyo ni kama unaenda kuroga watoto wako, na ukicheza cheza hata huyo mtoto ukiweza rashia huyo mtoto anaweza aga. So watu wanajiuliza kwani alikuwa na mimba ya nani? Ilikuwa mimba ya Dani. Dani ni kale kaboy kadogo, and that is the time ambao Betty Bayo alisema oi, nikaa Kanyari hayako serious. So Betty Bayo akaamua akaenda akatafuta jamaa ambao wanaweza oana, jamaa alakiri anaitwa Chiwawa Tash Gitau, Tash Muthoni Gitau. So wakati Tash alikuja into the scenes, ruracio ikapangwa, ilikuwa ruracio moja kubwa sana because wasanii walikuwa huko, ilikuwa all over radio, social media, kila mtu alikuwa anaongelea venye hiyo ruracio ilikuwa kubwa. But kama unaweza kumbuka vizuri, kama wewe huanga unaweka memory ya vitu venye vitu zina happen, unaweza kumbuka there is a video ambayo familia ya kina Betty Bayo waliweza kutokelezea wakasema Tash Gitau hajaipeleka mahari, but Tash kwa social media huanga anaambia mabloggers waseme alitoanga mahari. Sasa to make the matters worse, unaona the whole of last week Tash aliingia UDA, so amekuwa akipata tu pesa, anaenda Harambee, sijui Machakos wakiwa na Oscar Sudi, anaenda sijui kufanya kampeni huko Ol Kalou, na nimewachezea hizo video zote, hata hiyo ya akiwa pale Ol Kalou, hiyo niliwachezea nikaonyesha akiwa amevaa hata kofia ya UDA. Wengine wakasema ni AI, tena nikawaonyesha the original video kwa channel ya the UDA team campaign. Alafu nyinyi nyote mkasema, "Oh, we didn't know," but I think it was a wise idea. Wakati mwanaume anafanya kazi ni vizuri. So wewe kama mwanaume jitahidi, enda ufanye kazi, hata heri ukuwe mkora, enda ufanye kazi, hata kaa ni ya uconman, hata kaa ni ile ya kuzungusha farasi, weka hapa farasi, weka hapa farasi, pa pa pa, nionyeshe farasi iko wapi, pesa zako zinasonga. Heri ufanye hiyo kazi kuliko ukuwe chiwawa ati unakuja unawekwa na mwanamke anakufungia ina bed sitter, anakwambia sasa kazi yako ni kujipaka facial. Mwanaume unajipaka makeup aje? Ukai haha. Chiwawa, chiwawa unajipaka makeup. That is so unnecessary. Mwanaume hufai hata kujipaka mafuta. Mwanaume unafaa kukaa ngumu. Unakaa kaa kuni ya msitu. Alafu nakwambia kwenye ni hey, mwanaume anafaa kujipaka mafuta, anajipaka makeup, alafu anajipaka lipstick, anaweka hizi hizi za masikio zinaitangwa aje? Earrings. Ai, are you gay? Are you gay, my guy? Ndio nakuuliza, are you gay? Mbona unafanya hizo vitu zote? Mwanaume ni kukaa ngumu, mwanaume ni kuwa mweusi, Mwanaume ni kuwa anything whatever mwanaume is. Huh? But on a serious note, wacha turudi hapa because hapa Betty Bayo anasema we returned everything yenye Kanyari alikuwa ametoa. Everything that Kanyari had brought to our home during the dowry negotiations process. Nataka muisikize, nita explain.
No akĩaria The Star atĩ niĩ nĩ ndarekereirie Betty athiĩ tene, nĩkĩ areka? But then on the other hand, niĩ ndĩramwĩtire ndĩramwĩra, "I don't want this anymore." Na ũndũ ũmwe ndokire kũ realize, nĩ akenaga mũno rĩrĩa ndĩracamba in the media, rĩrĩa ndĩrahũmio in the internet. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũmũkenagia ngoro mũno. Tarĩu ona angĩona ta ndĩna rwĩmbo ndĩrainire rwega rũrathiĩ kũndũ wega rĩ, nyonaga nĩ arelease kĩũndũ controversial, tondũ nĩ ndendaga ngĩcelebrate nĩ andũ arĩa meruo makunyona ndĩ Betty Bayo. Nĩ andũ arĩa, in fact, let me go back behind. Ngiuma kwao rĩ, mamu wao nĩ ahũrire thimũ rĩrĩa ndamwĩrire rĩu uma na ndikanakuone gwakwa rĩngĩ. Mamu wao nĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Betty, reke ngwĩre, ithuĩ tũgũgũcambia media, ũrĩonekaga media, ũrĩcambaga now and then." Na niĩ career itũ na ndĩbataraga atĩ publicity.
Aca.
Ithuĩ andũ arĩa maratwenda nĩ gũtwetha matwethaga, ithuĩ hana thibitarĩ twethagwo nĩ arĩa arwaru. No we tũgũ make sure tũgũgũcambia nginya kĩhĩĩ gĩtigathikĩrĩria nyĩmbo ciaku. Ũcio nĩ nyina wanjĩrire.
Jesus. Hi. Hi. Hey, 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 hey. Jesus. Hiyo hata mi naamini. Mi najua familia ya kina Kanyari. Na wajua venye wanaongea upuzi hapa. So, wakati Betty Bayo anatokelezea anasema ati mama ya Kanyari aliweza kumpigia simu, akamwambia wewe ni shetani, akamwambia wewe ni malaya, akamuita majina chafu chafu zote. Alafu mama ya Kanyari akamwambia, "Betty Bayo, sisi tutafanya udharauriwe nchi nzima, tutaongea mambo mabaya kukuhusu." How evil is that? Hey! Sasa kama watoto wa Betty Bayo na Kanyari waliweza kuona hiyo video, hii video, I think that is the reason hao watoto hawawezi kaa kwa Kanyari. And you know, this information doesn't need to be right because watu huanga wana believe chenye wazazi wao huanga wanawaambia, because Kanyari hakuwahi kuja kusema hiyo ni uongo, hakuwahi hata hakuwahi fanya video kusema hiyo ni uongo for all those particular years, but watoto waliweza kuona hii video na imeishi kwa akili zao, wakifikiria every time wanafikiria, wanafikiria, wanasema, "Oh, so you did this to my parents, how evil can you do?" Yani unasikia hata Betty Bayo akiongea na uchungu mwingi sana. I think that is one of the reason yenye Kanyari hata ameweza kushtakiwa kwa koti, because kama mama ya Kanyari aliweza kusema hivi, hey, ni mbaya yani hii story. Alafu unajua Betty Bayo hayuko hapa kutuambia if the story, what she said was true or false. Mama ya Kanyari haezi tena tokelezea aseme, "Oh, by the way nilimwambia hivyo." It is so hard. So chenye tutaenda kubelieve ni kuwa Betty Bayo aliambiwa haya maneno ni vibaya sana. Guys, I don't know, what do you think about this? Because hey, ni mbaya. Tuonane.